Sijui mara mwingine amesema amenunua pikipiki mara nini. Mimi ni mtu wa kuendesha pikipiki? Nilisikia ule wa Canada anasema ati haya, na ningekuwa aje naenda na cheat pale nje na siwaambii. Kila mtu anajua tu ni yeye peke yake na siwaambii.
Hello, hello, beautiful and handsome angels. Hope you're doing good. I'm also doing good. And of course, my good name is Angie B. And thank you so much for the turning subscribers who let's come back to watch my videos. And for the new subscribers, kindly remember to subscribe, like, comment, and share my videos so as we can hit to 100K subscribers. Na guys, mwenye ako nyuma kamera si mwingine ila ni Recipe, ndiye ananishoot na ndio director. So guys, mliweza kuni request mkaniambia like nitafutane na huyu mfalme, huyu ndume ambaye anang'ang'aniwa na wanawake kama wote. So nimeweza kumtafuta after kukimbia kutoka kwake, atuambie nini iliendelea na kwa nini akatoroka akaacha familia yake. Habari yako mfalme?
Niko poa, niko fresh.
Uko fresh eh?
Mm.
Sasa huku tumekuwa na kesi, watu online wananipeleka mbio, wananikimbiza, mabibi zako wananikimbiza, wanauliza nini ilihappen na kwa nini ulifanya hayo yote.
Sasa lakini wewe mwisho tulielewana na wewe aje?
Okay, nakumbuka uliniambia nisiweze kupost hizi vitu kwenye mtandao.
Alafu unajua inafaa nikusuu kwanza.
But sasa ni ile yani hii ni kazi yangu, so I have to do that. So sorry for that kwanza.
Siwezi kuwa natembea huku unasikia ati ule ndume ndio huyu mwenye anapiganiwa ndio ule ndio ule ndio ule, unajua? Sijafurahia.
Pole, ni maisha tu lakini.
Anyway, ni heshima tu nikachukua simu yako. Nilikuwa nimesema I just want peace. Juu stress zilikuwa zimepanda. Kabisa kabisa ni heshima tu nikasema nichukue simu yako.
Nakushukuru kwa hayo.
Sasa sijui umesema ya kwamba watu wanataka kupigana juu yangu.
Ya, watu wanataka kupigana juu yako, na kabla tufikie hapo, wewe ulitoroka ulienda wapi na kwa nini?
Unajua sasa kitu nawaambianga Angie B, Angie B na ndarudia. You know you women mnakuanga so inquisitive. Kabisa mnauliza maswali kabisa, si ni kweli?
Yeah.
Yaani lazima like hata saa hii vile tumekaa hivi, hii kiti anguka Angie B, utaniuliza nini imeangusha kiti. Sasa unaniuliza nilikuwa nimeenda wapi why?
Kwa sababu watu wanataka kujua.
Nah, that's my life, my personal life. Unanielewa? Mahali pale nilitoka, nilikasirika, nikaenda nikatulia, at least ukiniangalia niko healthy.
Okay.
Niko alive and kicking, si ni kweli?
Yeah.
So hapa mahali nilienda tu, wewe tu tuachane naye.
Na sasa unajua bibi yako mdogo hajakuwa akikula juu yako, stress juu yako, ule mwingine anataka pesa zake and all of that.
Unajua? Acha nikwambie. Huyu mwingine anasema hajakula, hiyo ni uongo. Hiyo ni PR anatafuta, hiyo ni PR anatafuta. Hiyo ni uongo, hakuna kitu kama hiyo. Nikukwambia tu amekwambia, but behind the curtains anakula vibaya sana. Si uliona nilitoka na sufuria kwa ile nyumba?
Ah, hukutoka nayo.
Nilitoka na kikombe?
No.
Nilitoka na chakula?
No.
Nilitoka tu vile niliingia, si ni kweli?
Kweli.
Na sasa ni nini naweza muzuia asikule?
Sasa hapo sikuelewa, lakini hivyo ndio alikuwa anasema.
Hiyo ni uongo number one. Unajua nakwambianga mimi sijui kama utasema naonea hii gender yenu, lakini number one mnakuanga waongo ama wanakuanga waongo. I hope wewe si muongo, si ndio Angie B?
Yeah, mimi si muongo.
Wanakuanga waongo. So amedanganya tena ati hajakula. Anasafiri wapi? Amekwambia chakula siku ngapi?
Kutoka uende.
Na sasa ukabuy hiyo story. Ulimwona ako healthy ama ako njaa?
Alikuwa tu anakaa mtu mwenye ako na mawazo juu pia alikuwa anatetemeka.
Unajua hiyo ni kitu amecreate tu anyway. Mimi sina ubaya, natuliza tu akili, masaa yenye nitajisikia nitarudi. Unajua kuna kitu sikukwambia pale juu mimi nilikuja nikapata hapo hiyo story kwa hivi na hivi na hivi, singeweza kuongea mambo mingi. Alisema pale yeye ndiye analipa nyumba, ndiye ananunua kila kitu, of which sikumkataza.
Yeah. Yeah.
So in short hiyo nyumba ni gani?
In short, si ni kumaanisha nyumba ni yake juu yeye ndiye anafanya everything.
In short inamaanisha ni ya na ni kwake, maisha ni yake.
Ni yake.
So akule asikule, life ni ya life ni yake, si ni kweli?
Ni yake. Yeah.
So nimejibu swali yako, nilienda wapi? Ama sijajibu bado?
Na hujaniambia ulienda wapi?
No, hii kitu ni logic. Nimekwambia kwamba pale yeye ndiye analipa rent. She buy food vile anasema. Na mahali mtu anafanya hizo vitu ni mahali yako entitled ni kwa.
Ni kwake.
So mimi pale nilikuwa tenant, si ni kweli?
Yeah.
So nimejibu swali yako mahali nilienda.
Au kwa hivyo ulitoka ukamwacha nyumba yake.
Yeah, of course.
Na sasa hii story yako na mabibi zako wawili umeamua aje juu huyu mmoja anasema ako na mimba, mwingine anasema ako na mtoto, mara umekimbia majukumu yako. So
No, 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 hakuna mtu amekimbia majukumu. Kitu iko hapa Angie B ni kitu mtu anafaa elewe ni ya kwamba wanawake wakiwa wako happy, healthy, wamekula, kila kitu iko sorted, hakuna shida. Unanielewa? Si uliona vile Karo na kasi yako sawa?
Ako sawa.
Haya, mwenye alitoka Canada si uliona ako sawa?
Ako sawa.
Now shida inatokea wapi hapa? Haya, na ningekuwa aje? Naenda na cheat pale nje na siwaambii. Kila mtu anajua tu ni yeye peke yake na siwaambii.
Kwa hivyo uko sure cheat?
Mimi siwacheat, ningekuwa na wacheat. Singemwambia ende airport amwende. Point blank. Singesema, si ni ukweli?
Yani kweli.
Ningemtuma.
Au ungemtuma?
Singemtuma. Ningewacha wakae nyumba moja.
Hapana.
Sasa ako kapart ka kuelewa ya kwamba kama mfalme ametuma huyu na amejiintroduce yeye ni second wife na hajasema first wife, hiyo ndio kitu mzuri. Kwa hivyo hiyo ndio kitu mnafaa mconsider. Hajasema first wife, amesema second wife.
Second wife.
Nice, angejiintroduce amwambie sasa wewe ndio umekuja, wewe ndio utakuwa second wife, hapo at least ingekuwa na kashida mahali. Lakini amemwambia mimi ni second Si unaona alifanya vizuri.
Wife.
And then sasa shida imetokea wapi hapo unakuja kuniambia ama wanakuja kuniambia hawezi elewana.
Kwa hivyo uko ready kuchukua mabibi wawili?
Bana, unajua ni kama pia kuna part hukuelewa ile siku nilisema Moso, we Kenyan men tuko entitled kwa polygamous.
Okay.
Hata sheria ya katiba inaturuhusu.
Okay.
Kama wamejuana, wamekubaliana, wacha wakae. Si ndio? Na nikuibie siri hivi. The ratio of men to women 3 to 1. Kenya saa hii. Wanawake si mko wengi wanawake si mko wengi Kenya kuliko wanaume.
3 to 1. Hiyo ni kweli.
Na ratio ni 3 to sasa hata hivi naona ni kama angeongeza mmoja.
1.
Awa neutralize sasa. Wakuwe na common enemy. Si uliona ulichukua simu yangu ukaangalia? I'm glad kuambia kitu uliona.
Lakini mbona unaendelea kufanya hivyo?
No, mimi sifanyi kitu mbaya. Hapo mbona uelewi? Anji, mbona uelewi? Mimi sifanyi kitu mbaya.
Aya, nikukumbushe mfalme.
Remind me.
Nimesha kumeet, bado ulikuwa una cheat. Hujaisoma yani lesson uache hiyo maneno yako.
You see, hiyo jina mnaitumia vibaya.
Na bado sijawaambia ni kama tunajuana ama nimeshaipitia na wewe nika interact na wewe umeshaipatikana in a relationship bado ukicheat na bado naona hujaacha hiyo mtindo, kwa nini?
But hiyo jina mnaitumia vibaya. Mnaitumia vibaya. Do you know cheating ni gani? Cheating ni kama huyu my second wife anaitwa Karo, si ndio?
Yeah.
Karo akuja nipate niko na third party na hajui. Unanielewa?
Yeah, nakuelewa.
Na hajui kabisa kabisa. Hiyo ndio cheating. Na cheating ite cheating hivi, definition ya cheating ni I am with you here, providing everything every time, giving you attention, giving you whatever you need. Kama ni moral support, financial support, whatever you need, I'm there. Kukiwa na dry season, kukiwa na rainy season, niko na wewe. Na akinipata hivyo sasa yenyewe hapo ndio nitachukua hiyo mzigo ya nimecheat. Hiyo ndio jina kucheat inamaanisha.
Okay.
But sasa nikuulize, umesema mara ya kwanza ilikuwa hivyo.
Yeah.
Sasa mtu umeenda Canada, umeenda Australia miaka 6, 7, 8, moja na nusu. Mwanaume unajua mwanzo mimi ni Mkisii. Hiyo ndio kitu unafaa uelewe.
Wewe ni Mkisii.
Mimi ni Mkisii. Na nawaambianga Wakisii, naambianga watu hivi. Mtu Mkisii, jamaa Mkisii, unaona hapa? Hapa Angie B.
Yeah.
Hapa hii vaccine hii tunadungwangu hapa.
Okay.
Sisi Wakisii hatukudungwa hiyo vaccine. Hiyo si ile vaccine ile dawa. Sisi hapa tulidungwa Viagra.
Okay.
Sisi hapa tulidungwa Viagra, uliza why?
Why?
Sababu sisi Wakisii tumejulikana ya kwamba hatuwezi kaa mbali, hatuwezi kaa mbali. Unanielewa?
Yeah.
Hatuwezi kaa mbali. So mimi nikaona badala nitoke hapa nje nianze kuhanya nichukue ule, nichukue ule, nichukue ule, wacha nikae nao kwa nini?
Kwa nyumba pamoja.
Hiyo sasa si cheating. Cheating si hiyo kabisa kabisa.
Na sasa mbona uliwapeleka kwa wazazi fake?
No, mimi no, nisikize vizuri. Sikuambia mtu nimekupeleka kwa mzazi. Hakuna mtu niliambia hivyo. Si wao wenyewe ndio walijisema, walisema ni wazazi. And ndio ni uongo mwingine. So hawa wanawake wawili, Angie B. Hawa wanawake wawili, mmoja alikuja na mtoi.
Yeah.
Unanielewa?
Yeah.
Of which sijui mtoto alienda akachukua mahali akasema ni wake.
Unanielewa? Hiyo sijafuatilia nijue. Juu hakuna vile unaweza letea mtoto surprise.
Okay.
Hiyo ni uongo. Si ni ukweli? Surprise mtoto ndio huyu surprise. Kwani ni doli?
Okay.
Unanielewa?
Yeah, nakuelewa.
Na mtoto ni kama ukimwangalia vizuri ni 1.6 months ama 1.8 months, kitu kama hiyo. Na ni surprise umeletewa. Hiyo sikubali. Kitu ya pili, mwingine ameona commotion imeingia, commotion imeingia, ni kama ameona na atakuwa outdone, amekuja na story ya mimba. So unajua ni kama kuna ile notion ya I should trap a man, like nambebea mtoto wake.
Okay. Okay.
Unanielewa?
Yeah.
Sasa hizi vitu zote wakati niliangalia hivi nikaangalia na hii kitu mahali inatoka na mahali inaenda, and then baadaye wakaangalia simu yangu, wakang'ang'ania simu yangu. Si uliona walikuwa marafiki tena?
Yeah.
Sasa ndio nikasema ya kwamba an enemy of a woman is a woman.
And woman, yeah.
Unanielewa?
Yeah.
So na kwa akili yao saa hii hakuna kitu itawabadilisha ati nilienda nikakaa mahali hakuna wanawake. Iko.
Sidhani, sidhani.
Iko. Hata ile siku tutaipatana na wao. Usikie tu point blank, hiyo ndio maana kutoka kwa mdomo yao. Mimi si prophet. Lakini so like wanawake wengi wamejua the more mtu anakuanga, mwanaume anakuanga mbali, unajua tu anaenda kucheat. Unajua wanawake mnakuanga na, sorry to say this, eh? Wanawake mnakuanga na committee kwa akili. Tunaweza tembea na wewe Angie B kwa barabara hivi, dem mwingine aniangalie. Eh?
Okay.
Unajua utaniuliza huyu mwanamke anakuangalia nini? Na simjui. Committee yake ishaikwambia, ulize huyu mwanaume wako, mbona demu anamwangalia?
Okay.
So I had to move out, nikuwe na peace of mind, at least nitulie. Mimi mambo napanga ni mingi. Unanielewa?
Okay.
Mara sijui amelipa nyumba, sijui mara mwingine amesema amenunua pikipiki, mara nini. Mimi ni mtu wa kuendesha pikipiki. Ulisikia ule wa Canada anasema
Kulingana na information watu wamepeana, inasemekana wewe ni mtu wa pikipiki. Ama unafanyanga nini?
Mimi ukiniangalia hivi
Ya delivery, sijui una deliver vitu Mombasa, sijui Embu, sijui wapi.
Sasa ukiniangalia hivi, na ndio nakwambia sometimes we as men tunaongeanga tu kidogo, wanawake wasijue tunafanya nini. Juu unaweza pata umepangiwa mazishi yako na hujui. Unanielewa?
Okay.
So mimi wewe ndo nakwambia hivi. Ule alinunua pikipiki, ule nani anaitwa aje? Huyu first wife, eh?
Tashi.
Alituma pesa akanunua pikipiki nikaiweka mahali.
Lakini unaonekana unapenda Karo, kwa nini unasahau jina Tashi? Unaniambia anaitwa nani?
Sasa mtu ameenda Canada, amekaa, ananitumia picha, anaenda anakuja hapa na mtoto, hata picha anitumii. Unajua na okay, ni wife yangu nilimchagua, lakini shida naye hapo ni kelele. You know we men, we don't want to noise.
Okay.
Tunataka tu soft life tu, nimetulia tu, hata kama sina kitu, bora kuna peace of mind.
Okay. Okay.
Yes, ndio.
Saa umetuambia ambaye alinunua pikipiki ni Tashi.
Tashi akabuy pikipiki na pikipiki yake, tulia, pikipiki yake iko tu mahali nafanya shughuli.
Ni na Karo hakubuy pikipiki. Okay.
You see, unajua mimi ni mtu wa biashara.
Okay.
Unaelewa?
Yeah.
Yeah, na mimi ni mtu wa marketing. Niko tu hapa najua tu vitu vile zina run. So si kila kitu lazima tupayuke. Ati iko wapi nini yangu ndio hii. Iko wapi nini yangu ndio. Ulisikia niambia shamba. Shamba ningemletea kwa nyumba. Ningekuja na hiyo uwanja kwa nyumba nimwekee hapo.
Hapana.
Na haya, na huyu mwingine unauliza Karo, Karo anasema ati pia amenunua.
Amenunua pikipiki na hiyo pikipiki hajaona hata shilingi moja.
Mlipatana akwambia hivyo?
Ya hivyo ndio alisema.
Ala. Yani sasa dakika tu kidogo hivi maneno ishachemuka hapa nje. Sasa si atakwambia hata amembuyia boxer mingi basi. Listen. Hmm? Mimi ukiniangalia hivi sikulangi vitu za watu. No, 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 no. I just take property za mtu na zimanage. Unanielewa? Na ndio kitu hawajaielewa.
Okay.
Na hawezi elewa sababu unajua sometimes naona ni kama wako na wivu. Unajua wivu sometimes si mzuri. Wacha watu wakae pamoja, we can share ideas. Unanielewa?
Yeah.
They can share ideas. Hata wote wakiwa like nikilia leo ningekuwa wamenielewesha ya kwamba huyu ako na mimba yangu ni yangu ukweli na nimeona ni yangu ukweli. Na huyu mtoto nimefanya kama ni DNA nimeona ni wangu ukweli. Yes, sasa tusifikirie kupigana, mko na watoto wangu. Si to build an empire sisi wote, kwani kuna ubaya?
Yeah, hakuna ubaya.
Kuna ubaya iko hapo?
Ah, kama kuna maelewano hakuna ubaya.
Si ndio? Na sasa cheating inatokea wapi hapo?
Sasa
No, niambie katiba iliweka wapi ya kwamba ati mwanamume mwanamke uko entitled kuwa na mwanamume mmoja wako umejiwekea.
Si unajua inakuanga maelewano. Kama wewe ungetaka bibi wa pili, ungeambia tu bibi yako, "Babe, mimi nataka bibi wa pili," muelewane, yes or no.
Nice, angekubali. Na mimi siku angekubali. Of course, nikuulize wewe ukiambiwa utaletea utakubali?
Ah, mimi siwezi kubali.
Nice, angekubali. Na me as a man I have my own decisions to make.
Okay.
You see?
Yeah.
Juu naweza kuangalia hivi niseme Angie B au demu anajitumanga sana. Hii process anapiga iko sawa hapa, iko sawa, iko sawa. But kuna kitu moja anala ndio tukue complete.
Anala. Okay.
So hiyo circuit ikuwe complete, lazima nitafute kwenye ako nayo kitu.
Kitu.
Unanielewa?
Yeah.
Si umeona tu Karo ni mtulivu.
Yeah.
Unanielewa?
Eh, mtulivu.
Karo ni mtulivu. Na wakati Karo alinipata nilikuwa nimekonda by the way.
Kwa hivyo amefanya kazi.
Sababu ya nini? Amenipatia peace of mind, ndio maana siwezi mwachilia.
Kwa hivyo huwezi achilia Karo.
Siwezi mwachilia. Lakini sasa kitu yenye inanisumbua sana sana kwake ni hiyo mimba.
Mimba.
Eh, hiyo ndio inanisumbua kwake.
Sasa kitu tutafanya, juu mabibi zako wamekuwa wakikutafuta kila mara, wanalia, wanataka kukuona.
Hawacha walie kabisa, wacha walie kabisa. But ni sijui kama nimejibu maswali yako. I should be going nione 1 2 1 2.
Ya, umejibu maswali yangu, lakini before hivyo kuna sister Karo alikuwa anataka kukumeet na Karo mwenyewe. Hata niliwaambia umekubali ombi langu, so wako on their way coming here. Nilikuwa nataka tuzungumze juu sister Karo anataka kukujua, umweleze 1 2 3 mambo ambayo hajui.
Pana fanya hivi, Angie B fanya hivi. Hii wanapanga watanifikiria they own me. They don't own me, I own them. They don't own me.
Okay.
Wewe fanya hivi. Mwambie tu amekuja lakini alikuwa na haraka, tutapanga mambo siku nyingine.
Ah, tafadhali, tafadhali, haitachukua muda.
Ah, hiyo siwezi kubali.
Haitachukua muda. Nataka tu muongee, muelewane. Mi furaha yangu ni kuona tu familia yako imekaa poa, iko complete na hivyo tu.
No, unajua hii mambo tungeongea behind the curtains. Lakini saa hii mwishowe usiwashani paka matope. Mimi ni mbaya.
No, unajua kitu ya maana ni tupate ukweli, ukweli mahali uko.
Haya, turudi mahali nimekuulizia. Vile nimekuambia hivi, utaona watajua ukweli, wataelewa ukweli ama lazima tu watapinga wajue nilikuwa kwa mwanamke.
Wataelewa.
They can't. Saa hii. Haya, mimi nimekuambia. So ni wewe mimi ile kitu nakuomba tu. Unaweza niruhusu nikimbie nifanye shughuli mbili tatu?
Tafadhali, acha wako karibu kukuja, wako almost. The last talking to them walikuwa karibu kufika. Najua hata tuwape like 10 minutes watakuwa hapa.
10 minutes jameni, jameni, jameni.
Yeah, only 10 minutes we call them, we talk of this shit, tujue yani tu vile kutakuwa.
Dakika 10.
Yeah,
Ikipita hapo mimi nimeenda by the way. Eh. Juu niko na mambo mbili tatu nataka kufanya and then dakika 10 tu tafadhali.
Yeah.
Eh, ikifika hapo I'll be going.
Okay, sasa ni wako niulize wamefika wapi.
Wanawake, wanawake, mtanimaliza siku moja. You will kill me one day.